Saba tayari alikuwa amejua analenga kufanya nini maishani, na pindi tu alipopata kitambulisho alijitosa kikamilifu kwenye biashara ya kuoka keki, biashara ambayo ameikuza kwa hali na mali hadi kufikia kiwango cha kuanza kutoa mafunzo kwa wanafunzi ambao wamefuzu na kubobea kwenye taaluma hiyo huko Mombasa. Namzungumzia Amina Khalid ambaye hii leo ndiye anayetupambia makala yetu ya Mwanamke Bomba.
Mimi ni mwanzilishi na CEO wa kampuni yangu ya Aminat Bakery and Cake Zone Academy. Nimelelewa na mamangu ambaye nilikuwa nikimwona akifanya biashara za kufanya donasi. So nilipata kutoka kwake naweza sema, ambapo ilikuwa tu natafuta, natumia mayai, sukari, mafuta, nachanganya na inatokea keki. So ule ujuzi niliuiga kimfano yani, lakini nikauletea ndio ikawa kama kipaji changu cha kuoka keki. Nilianza kuoka keki nilipokuwa na miaka 17, pale mdogo wangu alikuwa anataka kufanya keki ya kufunga shule. So nilifanya hiyo keki na siku yake ya pili ilikuwa napata feedback nzuri sana nilipokuwa natembea mtaani. So niliona hichi kipaji, kwa nini nikilalie wakati kumbe naweza kufurahisha watu na keki zangu? So nilikuwa napata oda zangu huku na kule, nikitengeneza vioda vyangu napata pesa kadhaa inanipokuwa inanisaidia mimi kimaslahi. Nilipomaliza form 4 nilikuwa nataka kuwa accountant, lakini fedha hazikuniruhusu. Hasa nilianza kubake wakati kwa sina mwalimu, sina oven, sina chochote, yani ni mimi peke yangu na ujuzi wa kuoka keki. Nilipofanya pale ndo akaona ile bidii yangu, mamangu kabidi anunulie oven, anaanza kununulia vile vifaa vidogo vidogo vya kuanza kutengeneza keki, na hapo ndo safari yangu ya kuoka keki kaanza. Pale mwanzo nilipata changamoto nyingi sana kwa sababu ilikuwa ni si rahisi akubali kama mimi najua kuoka keki. Clients bado kwa hawataki kununua keki kutoka kwangu, pambo ya keki kwa hayaridhishi, bado nilikuwa nafanya kijua kali. Lakini niliona kuwa hapa naweza pata ujuzi na kuendelea zaidi, nikaanza kutafuta walimu wa kuoka keki kwa huo muda wa miaka 2017 hapo. Haikuwa rahisi kwa sababu hiyo time kwa sina fedha za kunipeleka mimi kusoma darasa la upishi wa keki, na pia walimu wa keki walikuwa ni wachache sana. So ikabidi nianze kufanya polepole mwenyewe nyumbani, nikitafuta design naletewa na client design, ananiambia nataka design hii. Sasa alikuwa na copy ile design yenye nataka iwe ni sherehe ya birthday, ni sherehe ya harusi, na watu walikuwa wanapenda kazi yangu sana. Nikaweza kutafuta ujuzi mpya wa kusomea kutoka YouTube, wa kusomea kutoka Google. Nikaanza kutafuta wa mentors tofauti ambao wao ni bora zaidi wa kufanya keki. Nikapata mentor mwingine anatoka Uturuki, yeye anaweza kutengeneza binadamu yote kwa keki. Nikawa naanza kuongea naye kupitia Instagram, namwambia ananipatia hopes, ananiambia kuna mahali kama hii, fanya design kama hii. So ikawa najipatia ile confidence ya kweli mimi keki zangu za kuwa si mzuri vile, lakini nitahakikisha na kufanya kuwa naweza kupika keki bora kuliko mwokaji mwingine. Nikasomea certificate ya kutengeneza cookies, nikasomea certificate za kutengeneza macarons. Yani kila kipaji mimi nikabidi nikalie chini kutumia laptop yangu, nikasoma kwa utaratibu na nikawa nalipia kila course na pia kwa nafanya mtihani.
Na ilifikia wakati gani mpaka ukaona kwamba hivi sasa nataka nianzishe mafunzo ili wengine nao waweze kufaidika kutokana na kazi yako?
Wakati wa COVID kulikuwa hakuna kazi kusema la kweli. Mimi bado nilikuwa natengeneza keki upande wa mamangu, na watu wengi sana walikuwa wamefutwa kazi, wengine wamekuwa depressed, wengine hawana mahali pa kwenda. Sasa mimi nikaona ile opportunity, kwa nini nisifundishe watu? Kwa nini nisi impact community yangu, nikaiwezesha wao pia wanaweza kutengeneza keki. Nikaanza kufundisha wanafunzi watano kwa jiko la mamangu pale bado dogo. Ile feedback ninayopata kutoka wale wanafunzi wanaweza kuoka keki vizuri, wananiletea wanafunzi tena tano. Jiko la mamangu likawa bado liko dogo kwa sababu wanafunzi wengi bado wanataka kukuwa enrolled na wao pia waweze kufundisha kuoka keki ili pia waweze kujipatia hela zao za kihalali. Nikatoka pale nikampea babangu akanipatia kiwanja, nikasaidiwa pamoja na Good Samaritans na watu wa marafiki zangu wa karibu kuweza kujenga bakery yangu.
Na kusema kweli safari haikuwa rahisi sana, ambapo pesa ziliisha. Nilichukua kama miezi 5 hivi kumaliza hapa mahali na nikaweza kuweza kuenroll wanafunzi tena zaidi. Kwa sasa hivi wanafunzi 150 wamepitia mikononi mwangu, wengine wako na biashara zao wamefanya wenyewe. Hata sasa hivi kuna mmoja ambaye anaitwa Rashid, mwanafunzi wa kiume, ambapo nimemwajiri katika bakery yangu.
Amina, ni mtu gani ambaye unaona ni muhimu zaidi katika hii safari yako mpaka hapa ulipofika, amekushika mkono na kukufikisha hapa ulipo kwa sasa?
Mamangu mzazi, kwa sababu yeye ndo amepitia changamoto sana kunilea mimi, ameweza kunishika, ameweza kukua katika hali ambayo nimeona kama nimeanguka. So yeye alikuwa na mimi akiniguide, akinipatia motisha na akinipatia pia ruhusa kusafiri kwenda nchi tofauti kwa sababu ya kuoka keki. So yeye ndo amenisupport sana katika maisha, amenishika mkono sana.
Zamani alikuwa ni mwoga, keki ikiharibika alikuwa analia, yaani mtu akimtolea maneno tu keki hivi analia. Mimi namwambia no, na encourage, just do it, manake kawaida wa hivyo, iko much better.
Kile kitu kimenifanya mimi kupata umaarufu ama kujulikana zaidi ni venye naunganisha sana na community yangu. That's why nikaweka target ya kuwa nitawafundisha vijana wetu wa Mombasa, niweze kuwainua watoke kutoka hali ya chini wapande juu. We rise by uplifting others. Mnaweza sema hakuna kitu kama kujiamini. Iwapo ukijiamini unaweza kufika mahali kokote. Nilikuwa awarded as the youngest baker in Mombasa. Pia nimeweza kuwa the best cake artist in Mombasa pia. Na pia nimeweza kupata awards tofauti, hasa si ati Mombasa peke yake. Nimevuka hata mpaka, nimeenda Tanzania pia nikapata ujuzi na nikapata awards yangu. Kitu chengine ambacho najivunia zaidi ni wanafunzi wangu ambao ni wengi sana, lakini kuna wale ambao nimewashika kwa nambari ambao wameweza kufanya kazi kwenye 5-star hotel. Hiyo it was a success to me. Nimepatana na mwanafunzi wangu, naenda naingia hoteli na nasikia mwanafunzi ananiita madam. So hiyo ni success kubwa sana ambayo naweza sema Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah miaka 5 inayokuja, nina matarajio ya Minat Bakery itakuwa na branches katika mkoa wote wa Pwani na Kenya in general.